Ndugu yangu, dada yangu unayetazama hii video, hii video ni ya kusaidia wewe, kwa sababu kuna kitu tungetaka kufanya mimi na wewe, na ile kitu ningetaka tuweze kufanya mimi na wewe ili tuweze kumjua Mungu na njia zake, kwa sababu watu wengi huwaga wanaona kwamba wamefika ama yale wanayoyafanya imetosa Mungu aweze kuwafanyia haki, but unafanya ile bidii yenye watu wengi wameweka ndani ya maisha yao, ndani hata kwa makanisa, ndani hata wahubiri wao, mambo mingi sana wanafanya, na yale mambo mingi wanayoyafanya unapata ya kwamba haiwasaidii. Kuna wale wanasaidika na kuna wale haiwasaidii. Sio vibaya kufanya haya mambo yote, lakini wakati mwingine ni mzuri tuweze pia sisi kuwa tunajifunza kuyasoma maandiko, na maandiko haikuwagi gumu, sisi ndio tunakuwaga wagumu ndani ya mioyo zetu, kwa sababu ikiwa sisi ni watu wa kutenda haki kwa maisha yetu, wakati unaposhika Biblia na kuanza kujifunza ama kutaka kujua neno la Mwenyezi Mungu, kuna kitu hauwezi kafanya. Hauwezi enda tu ukiwa umechukua tu Biblia, umefungua na umeanza kusoma. Wakati mwingine ni mzuri unakaa chini, unajirudisha, una relax, kisha unaomba Mungu, unamwambia akupe roho wake, akuongoze wakati unaposoma haya maandiko, akupe ufafanuzi directly. Kwa sababu hili neno la Mwenyezi Mungu linakuwa limejificha, lakini ukiwa na roho wa Mwenyezi Mungu utaweza kuelewa kwa njia mzuri na tena njia ambayo itakusaidia. Kitu kingine, Mungu mwenyewe ndiye achunguzaye mioyo ya watu. Wote ikawa wewe unachukua tu maandiko usome ili utake kujua history, unasoma maandiko sababu uko na time, unataka kutoa stress. So hayo mambo wakati utakaposoma yale maandiko hauwezi kaielewa kama. Kwa sababu gani? Aliye mkuu anajua kilicho moyoni mwako. Lakini ikiwa unasoma maandiko ili uweze kumjua Mungu, ikiwa unasoma maandiko ili unataka kumjua wazi njia zako zinazomfurahisha huyo Mwenyezi Mungu, hakika na ukweli Roho wa Mungu ama Roho Mtakatifu atakuongoza na kila neno yenye utakuwa ukisoma kwa maandiko utaielewa. Ili wakati mwingine ikiwa maybe wewe unaongozwa, ule anayekulea kiroho ni mtu ambaye ako na mambo zake mengine, wakati mwingine unapata hawahubiri neno la Mwenyezi Mungu kulingana na venye linalofaa. Si pasta wengi waga nakubali kuhubiri neno la Mungu venye linavyosema, kwa sababu ya mambo na kidini, asifuje dini, wengine asikose kupata kile alikuwa anataka, sadaka isipungue na watu wasijue siri, wakuwe ni watu wa kujitegemea tu. Hayo mambo yote wengi huwaga wanazuia, lakini kuna wachache na kupata mtumishi wa Mwenyezi Mungu anayekupea neno kwa njia inayofaa bila uoga, sio wengi wako, lakini sio wengi. Ndio nikuambia ndugu yangu, dada yangu, ujifunze kusoma maandiko, ujifunze kujisomea wewe maandiko. Lakini ukifuata mambo na dini, ufuate mara pasta wetu wanasemanga, mara pasta wetu wanasemanga, wengine watakupotosa ukisema tu ni pasta wetu, ni pasta wetu, ni pasta wetu. Nimeona wengi ambao wamepotosa watu kwa njia kubwa, na wale watu kuwarudisha kwa njia ya haki Inakuwa gumu sana, kwa sababu yeye anasema pasta wetu alisema. Yeye anaonaga pasta wake ni kama Mungu. Yeye anaonaga pasta wake hakuna mtu mwingine kama huyo pasta wake. Hata akimwambia huyo mzee uko na yeye si mzee wako, anaenda kwa nyumba anachukua bag. Pasta amesema huyu bwana si wangu. Pasta amesema huyu mke si wangu. Tumeona wengi wanaharibu ndoa za watu na wanaoa hata wale wanawake. Wengine wanachukua mabwana za wenyewe na ni mahubiri, lakini sio wengi. Kuna watumishi wa Mungu. Ndio maana ninakwambia jifunze kujisomea maandiko. Hilo ndilo kitu la maana sana naweza kukuambia unayenitazama, na hilo ndilo jambo linaloweza kukusaidia wewe kumjua Mungu zaidi na kufuata njia zake. Barikiwe sana na Mwenyezi Mungu, na mkuwe watu wa kuomba na hata kumtumikia huyo Mungu. Barikiweni sana, na huyu aliyekuumba akuonekania ndani ya maisha yako. Barikiweni.